Hi ladies and gentlemen, naitwa Datius Ngaiza. Hii hapa ni Toka Chimbo Media. Leo hii hapa nimekuletea exclusive interview na mdau wangu anaitwa Justin Sotel Stanislaus toka ndani ya mkoa wa Kagera, wilaya ya Muleba, kata Kasharunga. Ametoka chimbo mwanangu. Leo hii hapa anakuja kuyadondosha madini aliyotoka nayo chimbo. Yeye anahusika na mambo ya sanaa, mambo ya uigizaji, mambo ya filamu, na atakwenda kutujulisha mawili matatu. Kumbuka unaweza kutufollow kupitia Instagram Toka Chimbo Media, unaweza kutupata pia YouTube, tunatumia jina hilo hilo Toka Chimbo Media. Facebook pia ni jina hilo hilo, lakini pia Samba Soteli yeye anatumia Samba Soteli upande wa TikTok, lakini upande wa Facebook na Instagram anatumia Justin Sotel. You know what my man, keep watching Toka Chimbo Media. Datius Ngaiza is your host today. Yes, karibu katika kipindi cha exclusive interview. Kama nilivyokwisha kuambia kwamba tutakuwa tukiongelea juu ya kazi zako za sanaa. Lakini mtazamaji pia anatamani kujua unaitwa nani, unatokea wapi, na unafanya nini?
Ya, mimi kwa majina naitwa Justin Stanislaus Soteri, natokea mkoa wa Kagera, wilaya ya Muleba, kata Kasharunga. Nafanya kazi ya sanaa katika tasnia ya uigizaji. Lakini pia niseme nichukue nafasi hii kushukuru kipindi hiki kwa sababu hiki kipindi kimekuwa kinatusupport katika sanaa. Kwa kweli niseme asante sana kwa ajili ya kunipatia nafasi hii leo.
Shukrani sana, shukrani sana. Sasa Mr. Mwemezi ambaye mara nyingi sana nimekuwa nikiona kazi zako YouTube kupitia PD Media na sehemu za TikTok ambako nimekuwa nikiona ukifanya clip ndogo ndogo za kuhamasisha.
Ndio.
Unaweza ukatuambia kwamba yani kilichokuvutia sana ukaipenda sanaa ya uigizaji na mambo ya filamu ni nini?
Kitu cha kwanza ni kwamba sanaa ni kazi, afu pia ni kipaji ambacho Mungu ameweza kutupatia kila binadamu tofauti tofauti. Wapo waimbaji, lakini mimi niliamua kuchagua tasnia ya uigizaji kwa sababu ni kazi alafu naipenda. Na kuna mtu alinivutia anaitwa Gabo Zigamba katika uigizaji wake. Kwa hiyo nitokea kuelewa jinsi alivyokuwa anaigiza, nikawa natamani siku moja, I wish naweza nikafanya kitu kama mtu fulani.
Kwa hiyo kwa hapa Tanzania wewe unawishi uwe kama nani kwa upande wa filamu?
Upande wa filamu kuna Gabo Zigamba, kuna jamaa anaitwa Isalito. Kwa kweli mimi hao ndio role model wangu, yani ndio jamaa ambao nawakubali katika sanaa, ambao wakifanya kitu kiukweli nasikia
Unapenda. Okay, okay.
yeah.
Na kazi yako kazi za uigizaji ambazo unafanya, kazi yako ya kwanza kabisa kufanya?
Filamu ya kwanza ilikuwa inaitwa Nani Mbabe. Filamu ambayo tumefanya kwa ajili ya kupambana sisi kama vijana, lakini ilikuwa inahusisha mambo mbalimbali. Nani Mbabe ilikuwa ina base katika upande wa maisha, ina base katika upande wa vijana. Ubabe ubabe kama unavyojua vijana hivi, vijana maji ya moto wanapenda sana kuwa tafutafu hivi,
Mambo ya kupigana pigana.
mambo ya kupigana pigana, lakini sasa ilikuwa ina base katika upande wa maisha sana sana. Yeah.
Na upande wa director, hiyo kazi alikuwa na direct nani?
Upande wa director nilikuwa na direct mimi mwenyewe, naandika story mimi mwenyewe na direct mimi mwenyewe.
Okay, na kazi zenu hizo mlizokuwa mnafanya, kwa mfano upande wa bajeti na namna ya kupata vifaa, namna ya kuwapata wahusika, namna ya kupata location na vitu kama hivyo, mlikuwa mnafanyaje?
Kiukweli ilikuwa ni kazi ngumu sana wakati tunaanza, lakini niseme kitu cha kwanza ni kuipenda sanaa na tulikuwa tunajitoa. Lakini upande wa budget nikikwambia utashangaa sana. Zile movie zetu sisi za kwanza zilikuwa zinatumia budget 20,000 kushuka, yani haipandi 20,000 kushuka. Pale pale kuna watu ambao walikuwa wanakula na wanalipia usafiri, lakini tulikuwa tunajitoa, unajitoa kabisa kama sacrifice, mtu fulani afike, lakini unaweza ukafika katika eneo la location kwa kutembea na miguu, lakini yote tulikuwa tuna fight. Na upande wa kupata vifaa tulikuwa tunaenda katika watu ambao kidogo wana weledi wa kufanya mambo ya movie kama kushika kamera, kushoot, unaongea naye, unamuomba, anaweza akasema labda mimi utanichangia ile ya mafuta bana, kwa kuwa na mimi napenda sanaa, mnaenda naye mnafanya kazi.
Lakini pia nimekuwa nikiona kazi zenu ni nzuri sana kwa upande wa picha na nini nini, na mara nyingi sana natamani sana kumjua director anayekuwa na direct upande wa picha ni nani?
Yule jamaa anaitwa Pide Media. Katika mitandao anatumia Pidezo au Pide Media. Unaweza ukampata YouTube, Instagram, kila mtandao yupo, ana upload muziki, anafanya shooting, anafanya kila kitu niseme. Kwa hiyo amekuwa amepambana sana na sisi na kuweza kututoa katika ile hali ya chini. Kwa sababu ukiangalia movie zetu zile za zamani na za sasa hivi ni vitu ambavyo kidogo teknolojia inaendelea inapanda na weledi umepanda. Kwa hiyo jamaa anaitwa Pide Media ndo mtu ambaye ana direct upande wa shoot, anafanya kila kitu niseme katika movie, ndo producer wa kila kitu.
Okay.
Yeah.
Sasa kuna swali ambalo nilikuwa natamani kujua, wewe ni director, wewe ni mwigizaji, wewe ni mwandishi pia.
Yeah.
Kama director, kama mwigizaji, kama mwandishi, ni sehemu gani sana unapendelea wewe kama wewe kutoka moyoni, kwamba mimi nikisimama kwenye uandishi napenda sana, au nikisimama kwenye kuigiza napenda sana? Kitu gani, sehemu gani unapenda sana kusimama?
Mi sehemu ninayoipenda sana nikikaa nasema hii sehemu na fiti ni uigizaji. Kutunga story natunga kwa sababu ni uwezo nilionao wa kutunga story. Bali kitu ambacho nakipenda sana najua kwamba hiki nikisimama kabisa na kimanage vizuri ni uigizaji, kwa sababu ni ndio kipaji nilicho nacho hasa. Kwa sababu kupitia kipaji ndio kinanifanya, kipaji cha kuigiza ndio kinanifanya mimi na direct movie, kupitia kuigiza ndio kinanifanya naandika story. Kwa hiyo kitu ambacho ni special kwangu ni kuigiza.
Unapenda sana, umesema unapenda sana kuigiza kutoka moyoni.
Yeah.
Sini gani ambayo ukisimama unaweza ukajihisi uko vizuri, au unaweza kucheza sehemu gani ambazo zinaweza kukufanya ukajihisi una amani? Kwa sababu kila mtu ana kitu anachofanya. Kwa mfano mimi napenda kutangaza, siwezi kushika kamera kama director Dave anavyofanya, lakini ukinisimamisha kwenye interview kama kuhoji, kama kufanyaje, naweza kufanya vizuri.
Ndio. Yeah. Yeah.
Wewe ni sini gani au sehemu pande gani au ukisimama kama baba, mama, mtoto, nani, wewe sehemu gani hasa ambayo ukisimama unasema yes, hapa nimesimama, unapenda kuigiza hicho kipengele au huo uhusika unapenda kuvaa?
Yote kwa yote naweza nikasema kwamba mimi ni msanii, nabadilika kulingana na mazingira. Sehemu yoyote ukiniweka nitafanya vizuri kwa sababu mimi naigiza. Na siigizi tu kwamba nataka niigize nikiwa mzee au nikiwa mtoto, hapana. Ninabadilika kulingana na mazingira. Kuna wakati naweza nikaigiza nikiwa mganga, kuna wakati naweza nikaigiza nikiwa mchungaji, kuna wakati naweza nikaigiza nikiwa mzee, nikiwa mzazi, nikiwa kaka. Kwa yaani jinsi itakavyonipanga kwenye script fulani kwamba katika hii script utacheza hivi, mimi nitacheza hivyo kwa sababu mimi ni msanii, nabadilika kulingana na mazingira. Unaweza ukanipanga niwe kichaa, whatever, bali ni sanaa. Hiyo ndio sifa kabisa ya sanaa. Siwezi kusema kwamba mimi napenda niigize nikiwa tajiri au hivi ndio nafiti. Popote nabadilika kulingana na mazingira.
Na mazingira. Sasa bro Justin, nje na uigizaji wa filamu, unafanya kitu gani kingine?
Mimi kitu ninachokifanya mbali na uigizaji, mimi ni dereva. Bado nimesoma udereva, nimemaliza udereva. Pia nafanya biashara ndogo ndogo. But natamani sana kufika mbali kwenye haya mambo nayoyafanya. Kwa sababu kati ya ndoto zangu tuseme kuna uigizaji na udereva. Ila ndoto kubwa sana ni uigizaji.
Ndoto zako kwenye filamu au malengo, ukiwa unaiangalia wewe kesho yako upande wa filamu unaiona wapi?
Mimi kwa upande wangu kesho yangu naiona ni kubwa sana kwa sababu nina imani, kwa sababu nimethubutu kufanya kitu na watu wamekipokea, basi naamini kesho nitafanya kizuri zaidi na watakipokea zaidi. Kwa hiyo nina maono makubwa sana kwenye filamu. Natamani sana tufanye kitu ambacho ni cha tofauti katika filamu.
Ni filamu gani nyingine ambayo umetoa baada ya hiyo Nani Mbabe?
Ya baada ya Mbabe tumetoa filamu 2022 mwaka huu hapa 22 23. Hapo katika 22 23 tumetoa movie mbili, ambayo ya kwanza inaitwa Who is Husband, ipo YouTube. Kuna nyingine ambayo imefuata 2023 mwishoni hapa mwezi wa 11 huu mwishoni, ambayo inaitwa Nani Mrithi. Ya, tumetoa hizo filamu mbili kwa mkupuo 2022 2023. Tumeacha hizo movie mbili ambayo ni Who is Husband na Nani Mrithi.
Okay.
Na katika hizo filamu zenu zote mlizokuwa mnafanya, mlikuwa mnazipeleka wapi? Yani sehemu zenu ambako mtu anaweza kuzipata?
Sasa hivi tuseme hizi movie unaweza ukazipata YouTube katika TV ya Pile Media, lakini pia hizi movie unaweza ukazipata katika sehemu za makompyuta, kwa sababu kidogo bado hatujapata investment ya kuweza kupeleka movie zetu labda kama sinema zetu kupeleka, sababu bado investment ni ndogo.
Ah, okay.
Tunatamani tufike sehemu ambayo inastahili, kwa sababu movie zetu ni nzuri, zinafundisha, zinaelimisha. Kwa hiyo imetuchukua muda sisi hizi movie zetu kuzisambaza. Tunasambaza kwenye makompyuta wapi, kitu kama hicho. Lakini kuzipata sasa, ukienda YouTube unaweza ukaandika Who is Husband ukaipata, au ukaandika Nani Mrithi ukaipata.
Na kitu kimoja ambacho nilikuwa najaribu kujiuliza, na kwa nini au mnafikiriaje kuhusu kuzipeleka movie Azam au kule mnashindwa nini?
Sisi si kama tunashindwa, lakini tuseme ninapozungumzia investment mpaka sasa hivi haijawepo, bado hatujapata wawekezaji, manager hatuna, tunajimanage sisi wenyewe. Ni kitu ambacho ni cha kupambana kama wewe. Hizi movie zetu zote unazoziangalia, ukiziangalia zina ubora kuzidi hata movie ambazo zimetengenezwa kwa budget ya milioni 10. Lakini sisi zile movie zote budget haizidi shilingi 20,000 kama nilivyosema, lakini ni movie nzuri zenye quality, zinazidi hata wale watu ambao wamefanya movie zao kwa budget ya milioni 10. Kwa sisi tukipata investment, tukainvestiwa na mtu tukapata manager, zile movies zikifika sinema zetu na imani nilionayo ni kwamba wataona wa vijana kwamba kweli wana kipaji na wana vitu na wana talent na wanatunga kweli story.
Okay, safi safi. Sasa kuna baadhi ya vitu ambavyo nilikuwa nikitafuta mimi kama mimi kwamba mna movie tayari, sasa mnatamani mfano kuipeleka kama Azam. Sasa kuna watu baadhi ya wengi, sio wewe tu, hata wengi sana hawajui vitu gani vinahitajika Azam ili waweze kupokea kazi yako. Kitu cha kwanza ambacho wamesema ambapo nimepitia, kuna jamaa wangu mmoja anaitwa Chris Ivan ambaye yeye mwenyewe anafanya kazi Azam.
Ndio.
Amesema kwamba kazi za sinema zetu zinapatikana maeneo, yani unazipeleka Masaki Azam Pay, ambako ni ofisi zao ziko Masaki.
Ndio.
Ukipanda magari ya mawasiliano tu Masaki unayapata, ambayo wanasema ofisi zao zinaitwa Azam Pay.
Yeah.
Kitu cha kwanza, kazi yako iwe na angalau lisali moja na kuendelea, kazi yako ya sanaa.
Ndio.
Kitu cha pili, kazi iwe na ubora wa HD na sauti iwe nzuri, yani zile megahertz ziwe, kuna limit ambazo wao hawajasema, lakini kuna namna ambavyo wanahitaji sauti iwe.
Ndio.
Hifadhi kazi yako kwenye flash au external. Pia ikasema kwamba kazi yako iwe kwenye flash au external, ambayo mara nyingi sana inaweza isirudi.
Yeah.
Ukishaipeleka pale unaiacha kwa sababu inakuwa na kazi yako. Usirudie kazi ambayo ishapelekwa ama uwe au kuruka endapo utarudia kazi utaondolewa kwenye mchakato wa Azam Pay, kwamba ikiwa inaonyesha movie yako huwa kuna namna fulani unapata maokoto. Kitu kingine ambacho amesema ni kukumbuka kuweka kwenye file kuambatana na jina la sinema zetu, yaani kwamba ukishaweka file ambatanisha na jina lililoandikwa sinema zetu, na unapofikisha kazi yako hakikisha umeandika majina yako, namba yako ya simu kwa taarifa zaidi, iwapo kuna kazi au kuna shida au kuna kitu chochote wanahitaji contact na wewe. Kitu kingine, na usikabidhi kazi yako nje na wahusika ambao wako pale Azam Pay. Pia kazi nyingine, usirudie matukio.
Yeah.
Kwa mfano unakuta mtu amerudia scene kwenye movie fulani au scene imejirudia kwenye movie mara moja, kwa sababu editing ina shida, yani mtu anaweza kawa kuna shida kwenye editing.
Ndio. Yeah.
Nilivyokuwa naiangalia Nani Mrithi, kazi nzuri imesimama, na ningetamani sana kama mlivyosikia watu wanasema au kama maelekezo mengine nilivyoyapata, unaonaje mkaipeleka Azam?
Yeah. Kiukweli natamani sana niipeleke, ila sema mpaka sasa hivi bado sijapata mwanga wa kwamba wapi nianzie. Kama unavyojua mimi nimetoka mkoani hapa, ndio nimefika hapa mjini kwa ajili ya hii interview. Nimetoka mkoani nimefika hapa kwa ajili ya interview. Kwa hiyo nimekuja hapa kwa process ya interview, lakini pia natamani hii movie niipeleke Azam wa Tanzania na niseme ni ulimwengu wote uweze kuona kitu ambacho tunakifanya, kwamba hata sisi kule mikoani vipaji vipo na tunafanya kitu kizuri.
Azam.
Kwa hiyo nashukuru sana kupata interview siku ya leo na ukaweza kuona kwamba vijana wanafanya kazi, ukapata kuita kutoka mkoani Bukoba na kufika hapa katika kipindi chako. Kweli Mungu azidi kukulipa na akubariki sana.
Nashukuru sana bros Justin, na nakwambia hapa ni nyumbani.
Asante sana.
Asante sana.
Karibu tena, Karibu sana. Yes, mtazamaji wa Toka Chimbo Media, nilikuwa nikiongea na Justin Stanislaus toka Kagera, kapanda gari kuja kufanya interview ndani ya Toka Chimbo. Hii hapa ni exclusive interview, naitwa Datius Ngaiza. Kumbuka sanaa ni pesa. Sasa hivi watu wanaingiza pesa nyingi sana kupitia sanaa. Niko na David Charles ambaye ni IT amenifanya leo hii hapa anaonekana. Pia hii hapa ni Toka Chimbo Media. Tunapatikana Facebook, Instagram, Twitter pamoja na YouTube. Tunatumia jina la Toka Chimbo Media. Tafadhali subscribe, like, share. Tukutane tena katika kipindi kijacho, The Interview, na ambaye ni Datius Ngaiza, host wako wa kila siku. Bye bye.